Hi guys, nimeona sasa hivi Samia kamtuma IGP aje kutishia kifo, aje kuwatishia wananchi kifo. Mnakumbuka nilipotangaza haya maandamano niliwaambieni watakuja na vitisho vyote, lakini sikutegemea kuja yani ile upfront kwamba tutawaua. Hapo ndo mjue jinsi gani hawa watu wamejilimbikizia mali. Yule katumwa na Samia, huyo nani IGP katumwa na Samia, kwa sababu Samia sasa hivi anaogopa, anaogopa mimali yake aliyojilimbikizia yeye na watu wake, alafu nchi nzima haimtaki, inabidi ashikilie nchi kinguvu. Sasa sikilizeni, niwaambie kitu wa Tanzania. Kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania akiingia barabarani, hakuna polisi wa kuzuia, hakuna polisi wa kuua wananchi wote. Yani hata na jeshi lijitoe akili likamsaidia, hakuna jeshi la kuua wananchi kiasi. Yani wakishaua watu then baada hapo kodi wanapata wapi? Analipa kodi nani? Hawawezi. Cha msingi ni kwamba kila mtu atoke ndani hiyo siku, kila mtu, hakuna kutegea. Wakitoka watu kidogo, hao wanaenda kuuawa, wanaenda kuumizwa, wanaenda kufungwa. Lakini kila mtu akitoka ndani, kila mtu akitoka ndani, kesho yake, kumbukeni mwaka jana kwa kuna ile issue Asia kule ya yule mama yule, nchi gani ile? Sri Lanka eh? Afu mama alikuwa kama Samia na maushungi ushungi yake, lakini roho mbaya kama Samia, fisadi kama Samia. Wananchi walikuwa wakitaka tu kuandamana, anatuma polisi, wananchi wanaumizwa. Mwaka jana ikawaje? Walitoka nchi nzima, walienda mpaka Ikulu, waliingia mpaka Ikulu, mpaka chumbani kwake alipokuwa analala yule mama, zile video hamkuona? Waliingia mpaka Ikulu na polisi walishindwa eh? Sasa hivi yule mama yupo, kakimbilia sijui nchi gani. Kwa hiyo msitishike na vitisho. Cha maana, yani siri yetu ya mafanikio ya kuwashinda Samia na huyo murilo wake ni kila mtu atoke ndani. Siri ya mafanikio ya maandamano ni namba, idadi ya watu. Alafu kingine niwaambieni nyinyi polisi, msimsikilize IGP mwenzenu, ana mabilioni, nishai kuposti hapa, anapewa, anakula nao CCM, ana mabilioni, ana maapartment, nishai kuposti bank statement zake hapa eh, ana maapartment, ana manini. Nyinyi kama CCM wanataka muwafanyie kazi yao ya kuua watu, waambieni na nyinyi kila polisi Tanzania muingiziwe bilioni 1 kwenye akaunti eh, na nyinyi.
I think hii issue ya Mpina kupigwa chini na CCM kwenye hiyo ngazi ya chini ya wilaya inaonyesha jinsi ambavyo reforms za uchaguzi zinahitajika hata huko CCM. Ngoja basi niwaambie jinsi ambavyo hapa Marekani wabunge wanavyochaguliwa ndani ya vyama vyao. Hapa Marekani mbunge ile kuchaguliwa kuwa mgombea wa chama chake, kuna hizi kura wanaziita primary, yeah? Ile kuchaguliwa kuwa mbunge, kuwa mgombea wa ubunge wa chama chake kwa eneo hilo, kura huwa zinapigwa na wananchi wa kawaida. Sio lazima awe mjumbe, sijui awe sijui nani huko, sijui awe sijui mjumbe kamati kuu, no. Kura zinapigwa na wananchi wa kawaida wa eneo hilo ambao ni wanachama wa iko chama. So imagine kama labda jimbo lako lina labda wanachama wa chama chako 200,000, unaendaje kuhonga watu 200,000? Au labda kuna wanachama wa chama chako 500,000, unaendaje kuhonga watu 500,000 ili wakupigie kura? So hapa Marekani, yani it's like hata mbunge hana hata jinsi ya kuhonga ili aweze kuwa mbunge. Yaani kwamba ni wewe unavyokubalika na watu wa hilo eneo ndo itakavyokuwezesha, sio unamjua nani kwenye iko chama, sio unafahamiana na nani kwenye iko chama. No, ni wananchi wa ile eneo wanakubali au hawakukubali.
Okay? Kwa hiyo hapa huwa kuna chaguzi mbili kubwa za wabunge. Ya kwanza ndio hiyo ya ndani ya chama chake ambacho still ni wananchi ambao ni wanachama yuko chama watampigia kura na sio mtu yoyote mwingine ndani ya chama, ni wananchi. Alafu sasa ndo kuna ile general election sasa ambayo kwamba sasa ndo watu wa vyama vyote wanapiga kura wanamtaka nani. Na hiyo process hii pia ndio inayotumika pia kumpata mgombea urais wa chama chochote hapa Marekani. Ni process hii kwamba